Hello, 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 hello guys. Hope mko poa, niko poa pia. Continue subscribing to my YouTube channel. Don't forget, usijaribu kusahau hata dakika moja. Subscribe to my YouTube channel na tusonge tukisonganga guys. Okay. Alfoga Classic TV. Alfoga Classic TV, hapa utajiingiza kwa shida na itakuwa shida yenye itakuja kukukalia bila kujua. Sababu kitu ya kwanza, huyu KDF anaweza akakugeuka. Na the mistake yenye unafanya ni kitu ya kwanza unafaa uelewe, huyu KDF ako na hasira ya bwanake. So ile kitu yoyote anafanya hapa anaifanya out of hasira. Na kitu ingine, ukikuja kuona una deal na kesi kama hii, unafaa ukuwe na security. Huyu mtu kumfuata, haungemfuata tu hivyo ukiwa peke yako. Ungetafuta hata kama ni maofisa wengine wawili. Wale maofisa wawili acha wakutangulie na gari yao, na hata wasiende na gari ya polisi, wakutangulie na gari tu ya kawaida. Watangulie waende wafikie yule mtu, wampite kidogo na wapark gari kando. Then wewe after utamfikia, wakiona sasa umeenda kuatakiwa, hapo ndipo wangetoka na bunduki zao na wamwambie you are under arrest. Sababu sasa kudeal na hii kesi venye una deal nayo, hii kesi itakugeuka na itakuelekeza pambaya. Kumbuka kitu ya kwanza, hawa ni student. Na kitu ingine, hii ni government. So wewe tu hapo ndio hauna mtetezi wa kukutetea. Hata kama unafanya hii kazi, at least kuwa mtu mwenye ako na akili na unaharakisha kufikiria. Kuna kesi zingine haufai kuhandle peke yako. Kuna kesi zingine unafaa ukuwe na security. Kuna kesi unaangalianga tu hivi, unaona hii kesi inahitaji security. Kitu ya kwanza, student ni watu wanafaa kuangaliwa sana na government. Na hawa student venye umewaacha, ujue huyu KDF atawapeleka mahali warepiwe. Na after kurepiwa, hiyo itakuwa ni kesi ingine yenye imeongezeka juu ya kesi ya yule KDF kuwapata na bwanake. Na what you should understand is, our student walifuatilia pesa. Sababu yule KDF alishawambia that ako na pesa. So our student wako after money. Our student wanakimbizana na pesa. Guys, kuna student unakutanga mtu ako shule, lakini bado ako na mashinda mingi sana. So unakuta huyo mtu ile kitu yoyote yenye atapata ya kumpea pesa ndio atajiingiza kwa yenyewe. Kama sasa hawa walikuja wakaangalia, huyu amewambia ako na pesa, si tujiingize hapa. Na wakajiingiza in the name of money. Walikuwa wao kwa pesa. Lakini let me tell you, our student saa hii wakiokokea hapa, hii kesi ikiwaachilia, hawa ni wale watu unasikianga hawatawahi cheat. Hawatawahi, watakuwa wanaogopa hadi kuona wanaume karibu na wao. Watakuwa wanaogopa hadi kuona mwanaume akiwasalimia, sababu they are passing what they should not be passing through. Sasa wewe venye umewaachilia Alfoga, au wameenda. Wameenda na hata hujui watapelekwa wapi na hujui ni nini kitaendelea, sababu huyu KDF ako na hasira sababu ya kuwapata na bwanake. So hii itakuwa kesi ingine imeingililia ingine katikati. Na ukashindwa, ile sijui kwa nini watu wa government wanakuanga na hasira hivi. Eti either afanye kitu mbaya ya kukuumiza ama akumalize. That is government. So hapa ulikuwa unahitaji security very tight. Hii kazi si rahisi venye unafikiria Alfoga. Hii kazi, kumbuka ile kesi ingine mahali ilikuelekeza. Hiyo kesi ulifuatana nayo, ukafuatana nayo, ukafuatana nayo, baadaye ikakuja ikakugeuka, na pia ulikuwa unafuatana nayo ya KDF na bado haukuwa na security. And I think you should have learned from that case when you are coming to handle another case of a KDF.
Sababu mtu ni KDF haimaanishi usikuwe na security. You need the security for your life. Mm? Unahitaji security for your own purpose. Huyo ni security pande ya government, lakini ikiingia unahandle kesi za KDF haimaanishi haufai kukuwa na security. Unafaa kukuwa na maofisa wenye mnafanya kazi na wao. Hmm. So hapo haukutumia akili. Hapo akili yako sijui ilikuwa imesafiri ikaenda wapi. And when you come across such kind of a case again, kindly kuwa na security. Tafuta ofisa mwingine, tafuta DCI. Usifanye hizi kazi hivyo tu ati kiholela. Hizi kazi ni ngumu na zinahitaji ujuzi, sio ati hivyo tu. So be very much careful. Tunakupenda na hatuwezi taka ujiingize kwa shida kama yenye ulikuwa nayo hapo kitambo. Mm. We love you so much. Tunakupenda sana. So be very much careful.